Wafanyikazi 1,000 wa Maweni, eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, wametaka Wizara ya Ardhi kusitisha utoaji wa hati miliki kwa kipande cha ardhi cha ekari 57. Wakazi hao wamesema kuwa orodha ya wanufaiki inajumuisha watu wasio wakaazi na wengine, huku wakaazi halali wa eneo hilo waliokaa kwenye ardhi hiyo kwa miongo kadhaa wakitengwa.
Licha ya kufanikiwa kudai ardhi ya ekari 57 kutoka kwa mwekezaji binafsi mwaka 2007, jamii ya wakazi wa Maweni Mtwapa, kaunti ya Kilifi, sasa inakumbana na mgogoro mpya wa ardhi hiyo huku juhudi za kutoa hati miliki zikiendelea. Akizungumza na vyombo vya habari kutoka Mtwapa, kaunti ya Kilifi, mwenyekiti wa mtandao wa jamii za Pwani kwa haki za binadamu, Zedekiah Adika, amekosoa kukamatwa kiholela kwa wakazi wanaopinga ugawi usio wa haki wa ardhi, akisisitiza kuwa utawala wa sheria uangazie mashtaka ya uongo dhidi ya wanajamii.
Of them were arrested by Mtwapa Police Station, by people from Mtwapa Police Station. And if you look critically to those charges, some people are even charged for offenses that allegedly happened while they were in prison. And so they are trumped up charges, and we want to call first on the Office of Director of Public Prosecution. Any criminal offense that comes from Maweni must be looked at critically. You must come down and get your facts right. This matter of land cannot be used to punish a whole generation and a whole set of youth in an entire location. The communities in Maweni, the actual community in Maweni is the Kenyan person who is poor. And this land is being given to them by government. It cannot be true, or we cannot allow a situation where government officers within Kilifi County are going to take land that belongs to the poor. That is a no-no for us as civil society. We will follow up this matter. We will name and shame you. The best that you should do is to remove your name from that list and go away.
Kwa upande mwingine, Felista Kioka, mkazi wa Maweni, amedai kuwa wanachama wa kamati hiyo walijinyakulia viwanja vingi, baadhi yao wakiwa na zaidi ya viwanja 50.
The list you were given by the committee yenye ilishirikiana na ofisi zenu kupatia wana Maweni shamba, the list you were given was not the genuine list of the Maweni squatters. What they did, the committee itself walijiallocatia shamba ya Maweni. Unapata committee member mmoja ako na plot zaidi ya 50, lakini majina yenye ameandika ni majina ya marafiki zake, familia yake, na watu wengi walipewa plot za Maweni hata hawajui Maweni iko wapi.
Kwa upande wake, Mwanamvua Salim, mmoja wa wakazi wa Maweni, ameapa kutopumzika hadi haki itendeke na wamiliki halali kutambuliwa.
Na title kama zinakuja na hao watu hatujaonyeshwa list, hatujapata allotment letters na hatujapewa namba yoyote ya kuonyesha kwamba sisi tutaweza kupata haki ya hii shamba. Kila mtu atajua mahali pake ni gani. Sasa hii kitu itakuwa vipi?
Mgogoro huo umeweka wazi matatizo makubwa yanayohusiana na mageuzi ya ardhi nchini Kenya. Wakazi sasa wanaitaka Tume ya Ardhi ya Kitaifa kuingilia kati na maafisa wabaya wa serikali kuwajibika. Rael Makona, Runinga ya KU.